Idris, baharia kabisa huyo, anamiliki genge la vijana. Sasa muda huu amebamia hapa kunako hii pub, na alivyoingia hapa mambo yakaanza kuwa mengi, mshike mshike, mara kuna mwamba hapa amenaswa. Alivyonaswa akaanza kuambiwa kwa wewe ndo unajiona taita, mitaa yote wewe ndo unajiona baba lao, si ndio? Mwamba akaanza, hapana, siwezi kuchukua utukufu wako. Akaambiwa ehe, wewe bosi wako yuko wapi? Tuna shida naye. Akaleta mgomo kujibu. Mwamba akaanza kuchezea vitasa, aligongwa vitasa hadi akafunguka, bosi yuko wapi? Kumbe bosi alikuwa ameenda toilet. Idris akadondoka huko huko kwa huyo bosi. Ni mzee mtu mzima kidogo, hao wanakuaga machifu huko. Alivyofika hapa akamwambia, he, vipi? Bosi anaanza, unajua, nisamee nisamee. Alikamatwa huyo akabanwa, akaambiwa nitakupasua ubongo. Ehe, imekuwaje? Mbona nimekuweka kwenye hicho cheo nilichokuweka alafu ufanye kazi yangu niliyokuambia uifanye? Mzee anasema unajua, ni mambo ya kiserikali. Akamwambia serikali kitu gani? Au umesahau kama mimi ndio nilokupa hiyo nafasi? Mzee anasema ndio, wewe ndio ulionipa hiyo nafasi. Sawa, nalitaka eneo langu. Nalipata lini hilo eneo? Mzee akamwambia usijali, ili eneo nalipata. Sasa hivi naenda kuchezesha ili eneo, ni lazima tu utalipata. Sasa upande wa pili kuna mama mmoja hivi. Huyu mama anamiliki kituo cha watoto yatima. Hapa amemuita mtoto wa kaka yake, yani huyu binti kaja kumtazama shangazi yake. Alivyofika kwa shangazi yake, shangazi akawa analalamika. Binti anaitwa Kaima. Kaima, na binti akawa analalamika, Kaima, mwanangu, umesoma sheria, mimi naenda kunyang'anywa eneo langu, eti kuna mtu analitaka eneo langu, anapitia mgongo wa serikali na serikali imeshaniambia niondoke kabisa kwenye ile eneo. Hili eneo sio mali yangu, wakati ni eneo la marehemu mume wangu. Nitapeleka wapi mimi hao watoto ambao nawamiliki jamani? Kaima ilimuuma kinoma na akamwambia shangazi, hauwezi kuondoka, hili ni eneo lako, hauwezi ukatoka. Amerudi nyumbani, babake akaanza kumwambia Kaima, ni vyema ukakaa mbali na hayo mambo, kwa sababu unajua mambo ukishaona serikali imeingia, unachokitafuta mwanangu ni kutekwa tu. Sasa bora ukae mbali kabisa na masuala yote yanayohusiana na serikali, kaa mbali. Kaima hajasikia wala nini, akamwambia baba, kwa ajili ya shangazi nitafanya chochote, ni haki yake na wanamdhulumu. Mimi nimesoma sheria, lazima nitasimamia haki itendeke. Kumekucha asubuhi, mwamba kaja mpaka kwenye hili eneo husika, akamkamata huyu mama ambaye ndo mkurugenzi wa hiki kituo cha watoto yatima, ambaye ndiye anayemiliki hili eneo kwa sasa hivi baada ya kuachiwa urithi na mumewe. Mama akapigishwa magoti mbele ya Idris, kaja na kijalamba chake. Mama atasema nini? Analia tu, anatia huruma. Idris anamwambia unataka lini ndio uondoke kwenye eneo langu? Kwani hujapewa oda na serikali ya kuondoka kutoka kwenye eneo langu? Mama anasema eneo ni la kwangu, niliachiwa urithi na mume wangu, nitaondoka nitaenda wapi? Muda si mrefu Kaima naye alikuwa anakuja, anashangaa mbona shangazi yake amepigishwa magoti hapa, ni nini kinachoendelea? Nini mnamfanya nini shangazi yangu? Shangazi, hebu amka. Nini kwani kinachoendelea? Anaambiwa huyu ndo amekuja eneo. Vipi? Wewe ni nani? Hivi aha, nakuona kumbe wewe ndo mbabe. Alafu wewe ni muoga tu. Hauwezi kuwa mbabe unatembea na kijalamba hivyo, unakuja kumnyanyasa mwanamke anayemiliki tu kituo cha watoto yatima. Kama ni mbabe katafute miamba wenzako huko ndo uanze kutikisana nayo. Wewe muoga tu mmoja. Mwamba akamwambia aha, unahisi unaniweza? Mwanamke akasema mimi nakuweza. Yaani mimi naweza nikakutekenya wewe ukalia kama mtoto mdogo, yani usinichukulie baridi hata kidogo. Mwamba akamwambia oho, kumbe nakuona unajiweza, si ndio? Akataka kushika shati, mara demu akashtuka huyo. Mwamba akaona kumbe hujiwezi wala nini, we ni muoga tu. Mwamba akarudi nyuma na akamwambia shangazi mtu, we ondokeni kwenye eneo langu, nikirudi mara pili tena nisije kumkuta mtu yote kwenye eneo langu. Mwamba nimeongea. Binti akasema kwa vipi kuhusu serikali? Wakati serikali akamwambia mimi ndo serikali nimeongea, ondokeni kwenye eneo langu. Mwamba akarudi kwenye gari yake akaondoka. Sasa leo akiwa nyumbani kwake akamuita mfanyakazi wake ambaye huyu ndo mwanasheria wake, akamwambia sasa sikiliza, hebu wapigie wale watu waambie kuhusu lile eneo, tunawapa ofa kama vipi, tunawapa milioni 100 naira, wachukue hiyo hela waondoke, waliache lile eneo. Mwanamke akasema sio mbaya, nitawaita kwa ajili ya mazungumzo nao. Na muda huu ameitwa mpaka ofisini. Bosi yuko tayari kutoa milioni 100 naira, waachie lile eneo tu, yeye anachokitaka ni lile eneo. Mara huyu mwanasheria wa shangazi mtu akasema haitawezekana, hatuliuzi lile eneo letu, kwa nini mtulazimishe kuchukua pesa hiyo hela, nendeni mkanunue sehemu nyingine. Bosi akasema ile sehemu mimi ndo naitaka. Binti akagoma, hiyo hela haiwezi kupokelewa na eneo haliuzwi. Kikao kikawa kigumu, watu wakaondoka. Shangazi yuko na mwanae kwenye gari, akaanza kumwambia hivi, mwanangu, unajua kiukweli yani hata sijui nisemeje. Hivi umemwona ule mkaka alivyokuwa anakutizama? Binti anasema sasa unaongea kitu gani? Ananitizama, ananitizama kihuruma, mimi nimsaidie kitu gani? Huu ni lazima nimpeleke mahakamani, tukashindane huko kisheria. Naamini lazima haki itapatikana. Hawezi kunyang'anya kabisa wanyonge mali zao. Kaambia hapana, mimi simaanishi hivyo. Yule kijana ni kama amekupenda mwanangu. Yaani kila nikimtizama naona kama namna ambavyo mjomba wako alivyokuwaga akinitizama siku ya kwanza kuonana na mimi. Binti akaona hii shangazi, mbona unaenda mbali hivyo? Yaani mhalifu yule kabisa, mnyang'anyi mkubwa yule kabisa, Akanipende mimi, hey, Mungu nisamee, inipitie mbali kabisa hii, toka kwa jina la Yesu. Shangazi akaendelea kusisitiza, macho yule kijana amezungumza, mwanangu utakuja kuniambia. Mwamba ni kama amekuelewa. Sasa mchizi leo akachukua namba ya Kaima na akampigia Kaima, anataka waonane na Kaima wazungumze kuhusiana na hilo swala. Kaima akamwambia, mimi sina muda wa kuonana na wewe, labda tukutane mahakamani, huko ndo tutakakozungumza vizuri mbele ya hakimu. Kumekucha leo asubuhi, shangazi kampigia Kaima akamwambia, Kaima njoo niko kwenye matatizo. Kaima anafika hapa anashangaa shangazi yuko hapa. Shangazi, una matatizo gani? Simu yako imenishtua sana. Shangazi akamwambia, mimi nimekuita kwa ajili ya yule. Amenisumbua sana, anataka kuonana na wewe na wewe hutaki kabisa hata kuonana naye. Mara inafunguliwa gari mlango, mwamba huyu hapa Idris anataka kuonana na Kaima. Idris akashuka akamwambia Kaima, nataka nizungumze na wewe. Kama tutaelewana tutajua namna gani tunaweza tukamaliza huu mgogoro. Kaima akaendelea kuleta msisitizo, mimi sitaki kuongea na wewe sijui nini nini. Jamaa akamwambia, naomba nizungumze na wewe, na kama endapo tutashindwa kuelewana basi tutajua nini kitakachofuata, so nipe nafasi tu tuzungumze. Shangazi naye akasisitiza, demu ikabidi azame kwenye ndinga kuongea na muuni huko, anamwambia shangazi, ikitokea zimepita dakika 5 shangazi sijatoka humu, ujue kabisa nimetekwa, so ni vyema ukapigia simu polisi, huyu mtu simwamini kabisa maana ni mtekaji. Kabidi binti azame mpaka kwenye gari. Mazungumzo yalikuwa ni ya kutosha kweli. Mwamba anajaribu kumshawishi mtoto kama vipi mtoto awe upande wake, yani awe mwanasheria wake. Kikashindwa kueleweka humo ndani, maana mwamba anataka kuleta kama za mapenzi. Binti akaondoka, akaona huu ni udhaifu anataka autumie ili nishindwe kusimama na shangazi yangu, alafu niwe upande wake, nimsaliti shangazi yangu, aendelee kumdhulumu shangazi yangu mali zake. Mwamba hajakoma, Idris anaendelea kumfuatilia tu huyo mchumba. Leo amekuja mpaka huku mtaani kwake, ila anaongea na demu, demu ni wengi kweli, usinifuatilie mimi sitaki kuongea na wewe. Mara kuna gari ilikuwa inapita hapa ikataka kumgonga binti. Idris akamuokoa mtoto kutoka kwenye kisanga, yani leo kama angegongwa ilikuwa ni maiti. Idris amemshika mtoto anatetemeka kweli kweli. Binti ameshikwa na butwa, yani haelewi kabisa nini kimetokea. Hawezi hata kunyanyua miguu, anajiona kama nimekufa. Anashangaa tu hivi sijafa. Idris ikabidi ambebe mtoto amlete mpaka nyumbani, maana binti ni amechanganyikiwa. Mwamba kavuka mipaka kaingia naye mpaka chumbani kwake. Sasa baba yake na binti alikuwa anaona na anamjua Idris ni badman. Mzee alivyofika hapa, umefuata nini hapa? Yaani baada ya kumnyang'anya dadangu ardhi yake, alafu tena umekuja mpaka hapa tena umekuja kufanya nini humu? Wewe baba alileta kamzozo, binti ambaye hamna baba, sio hivyo. Huyu amenisaidia ndio maana amenileta hapa, ameokoa maisha yangu. Mwamba hajakoma leo tena kaja kumcheki mchumba. Baada ya kufika hapa baba akaanza kumkazia, umekuja kufanya nini? Kijana, sitaki kabisa wewe unakuja kwangu. Si nimekupiga marufuku achana na binti yangu. Binti akasema, baba lakini sio hivyo. Mbona ni kijana mwema tu, hana ubaya wowote. Jamani, huyu amekuja kwa ajili yangu. Baba hataki kusikia kabisa, anamwambia mwanae, kama nimekuzaa mimi kaa mbali na hiki kiumbe. Muda huu mwamba amemtafuta mchumba tena, leo ikabidi mchumba aingie tu kwenye mfumo akubali kutoka na mwamba. Wakatafuta sehemu nzuri wakaenda kukaa chini wakatulia. Wapi chakula tule, wapi vinywaji tunywe. Mwamba baada hapo kamchukua mchumba karudi naye mpaka kwake. Mchumba kufika nyumbani kwa mwamba anasifia tu, mwamba anaishi maisha makubwa. Mchumba kashindwa kujizuia bwana. Mwamba kaanza kupiga mate, mtoto kalala hapa. We, kumekucha, binti ameshaliwa tayari, yani tayari mwamba ameshapiga vitu vyake. Anashangaa tu, jamani baby, mimi natakiwa niondoke nyumbani, unajua baba atakuwa ananitafuta. Ambia sawa, ndio wewe unaondoka tu nyumbani, lakini nimependa sana kilichotokea. Binti akamwambia mwamba, kama utataka kuendelea kuwa na mimi, babangu anakujua we ni mhalifu na ukweli ni kwamba we ni mhalifu na mimi ni mwanasheria, siwezi kuwa na mwanaume mhalifu, utaniharibia kwenye kazi yangu. So mimi nadhani ni vyema ukabadilisha mfumo wako wa maisha, hata ukaangalia biashara gani nzuri tunaweza tukafanya tukashirikiana ikusaidie kutoka kwenye haya maisha ya uhalifu ambao umeyazoea. Mwamba akasema niko tayari, tunaanza lini? Yuko tayari kubadilika kabisa kwa ajili ya huyu mchumba, ni kile kijalamba chake kama vipi akiachishe kazi tu, angalia anafanya michongo gani mingine ya haki na halali. Mwamba karudi na mchumba mpaka kwa baba mtu. Binti akaanza kumwambia baba, huyu amekubali kubadilika kabisa. Yaani sasa hivi tunafikiria plani gani ya biashara tunaweza tukaanza kufanya. Hataki kabisa yale mambo. Mchizi akanyosha mkono kusalimiana na baba mkwe. Baba mkwe anautoa mkono huku anasita, anajua kijana ametumia udhaifu tu wa binti yangu amle kwa kigezo kuwa atabadilika, lakini hakuna jitu linabadilika hapa, mhalifu ni mhalifu tu. Mwamba akaendelea kudumisha mapenzi na mchumba, muda wote yuko na mchumba. Na leo kumekucha asubuhi, ikabidi aje mpaka kwa shangazi. Alivyofika kwa shangazi akafunguka vitu vingi. Kumbe bwana, ile eneo ambalo mwamba alikuwa analipambania Ukweli sio la shangazi, ni eneo la familia yake, na ili eneo ndo lilikuja kupelekea kifo cha baba yake. Akaapa atakuja kulirudisha ili eneo mikononi mwa familia yake kwa sababu ni eneo ambalo lina historia kubwa sana kwenye familia yake. Lakini shangazi naye mumewe ndo hao waliohusika na unyang'anyi wa hilo eneo, na shangazi naye akawa amemilikishwa na mumewe. Kwa hiyo shangazi hana makosa yoyote. Mwamba akawa anaambiwa pole kiukweli kwa kilichotokea, kiukweli hii ni haki yako, lakini tunashukuru madam umeamua kuiacha kwa ajili ya hawa watoto yatima. Tunashukuru sana, unaonekana we ni mtu mzuri na una moyo mzuri sana. Kwa nini umekuwa mtu mbaya kwa kipindi kirefu? Yani mpaka najiuliza majibu nakosa. Mwamba akaendelea kufurahi hapo kwa sababu alichokuwa anakitaka ni kuwa na huyu binti karibu. So hivi vyote anafanya kwa ajili ya kumwaminisha huyu binti kuwa mimi ni mtu mwema kabisa, tofauti na namna ambavyo unafikiria. Sasa muda huu Mwamba akiwa anazungumza na huyu bidada, bidada akaanza kumwambia Mwamba kuwa mimi hivi unavyoniona sasa hivi ni mjamzito tayari, tumboni ni kama nina mtoto. Mwamba hakuamini, ni mjamzito? Natakiwa nifanye haraka nikuoe. Hiki kitu nilikisubiri kwa muda. Binti akasema ni wewe tu. Mwamba ikabidi aandae mpango wa kwenda kumchumbia kabisa mchumba kama vipi hamuoe huyo binti. Akiwa kwenye hao maandalizi, na hii ndio siku ambayo Mwamba anaenda kujitambulisha kwao na mzee, ikiwezekana atoe kabisa mahali. Binti yupo kwenye ndinga, anatoka kwenye mitikasi yake mara lilikotokea buyu. Binti aligongwa na gari kiasi kwamba haikuonekana hata mwili wake ulikoelekea. Zaidi mida hii baba anapigiwa simu tu binti yake yuko hospitali. Mwamba amepamba maua hapa, nikitoka kumchumbia mpenzi wangu akirudi hapa nyumbani anakutana na hii surprise. Hatuamini namna gani nimemwandalia haya maua kwa ajili ya upendo. Vijana wake wanakuja kumwambia bosi, hautaamini, hebu tuende huku. Bosi anavutwa mpaka ukweni. Anafika ukweni, imewekwa picha na mishumaa imeshawaka tayari. Yaani ule mzinga uliompiga binti pale pale amekata moto, hajaomba hata maji. Mwamba hajaamini. Dakika mbili nilikuwa nakuja hapa kusema nataka nimtolee mahali, naambiwa amekufa. Amekufaje? Mwamba kapagaa, amerudi nyumbani, akili haiko sawa. Vijana wake wanamshika tu, wanamtuliza, maana tayari bosi ameshakuwa na wenge, akili yake haiko sawa kabisa, analia muda wote. Sasa bosi anajua vikundi vya watu ambavyo huwa viko kinyume na yeye. Baba, watu walianza kuchezea mkongonto, waligongwa watu mji mzima, yani watu walipigika kinoma, maana haijulikani nani amefanya. Baada ya muda mchizi akili yake haiko sawa kabisa, amechanganyikiwa, amepagawa kabisa kumkosa yule mwanamke. Ikabidi aje mpaka kwa shangazi, na alivyofika akampa cheki shangazi kama milioni 10 naila, akamwambia hii itawasaidia hawa watoto, nataka nisafiri niende mbali, maana akili yangu haiko sawa. Baada ya muda Mwamba amesafiri, ameenda kule fresh, na hapa amerudi tena Nigeria baada ya kutoka Marekani, maana alienda kula bata Marekani. Vijana wanampokea bosi huku anafly. Kumekucha asubuhi, Mwamba akaja mpaka kwa shangazi, akafly tena kumuona shangazi yupo na anaendelea vizuri, na akamwambia shangazi, mimi nimekuja kukuomba unipe nafasi niwe najitolea tu kukusaidia kuwahudumia hawa vijana hapa, na mimi nataka niwe najitolea kama namna ambavyo wewe unafanya. Mwamba akaanza kuwa karibu na hawa watoto, anafanya kwa ajili ya mpenzi wake ambaye alifariki, kwa sababu anaamini yule mwanamke alikuwa anawapenda sana hawa watoto. Kwa hiyo akifanya hivi huku aliko mwanamke ataona namna gani Mwamba alimpenda sana. Sasa amemaliza leo majukumu yake, anataka kuondoka nyumbani. Ghafla anatoka nje, hakuamini anachokiona. Yule mwanamke huyu hapa. Mwanamke anasema nisamee, ni mimi, sio mzimu wangu, ni mimi, nitizame, ni mimi, nilipata ajali mbaya, lakini ile ajali haikuniua. Mwamba akarudi kuzungumza na shangazi. Shangazi, unajua, shangazi anaanza kufunguka, unajua ukweli ni kwamba tuliona kuna watu walikuwa wanakufuatilia ambao kimsingi hao watu ni watu wabaya. Baada ya kumgonga binti yangu na gari, tukaona wanakuja kumuua kama wasingemuua pale. Mwamba alimind kinoma, kumbe mnajua, alafu mlikuwa mnanipoteza maboya. Akanuna. Binti akamfuata mpaka nyumbani kwake. Mpenzi wangu, hauna haja yote ya kuninunia. Mwamba alifula kinoma. Unajua namna gani imenigharimu? Unajua imeniumiza kwa kiasi gani? Unajua nimeteseka kwa kiasi gani kukukosa? Kwa nini singeambiwa ukweli? Alinuna kinoma, foka kinoma, ongea kinoma. Na mimi nilikuwa naenda kuitwa mama. Mwamba akasema hata mimi inaniuma kwa sababu nilikuwa naenda kuitwa baba. Mama akasema unajua na maumivu kiasi gani kumpoteza mtoto wangu? Ndio na maumivu, lakini hata mimi na maumivu. Kwa sisi wote tuna maumivu. Kwa hiyo babangu alifanya hivi kwa ajili ya kuninusuru mimi. Maana kuna watu wabaya ambao walikuwa na nia mbaya sana kwako, ndio walosababisha mimi ile ajali yangu. Kwa hiyo huenda wangejua nipo hai bado, wangekuja kuniua. Kwa hiyo babangu alifanya kwa ajili ya kunilinda kwa sababu aliona kabisa uwezekano wewe kunilinda kwa wakati ule ungekuwa ni mgumu. Mwamba ikabidi aombane msamaha na mpenzi wake na ikiwezekana warudishe mapenzi na mapenzi yao yaanze upya. Baba, penzi likarudi tena. Penzi ni la moto, penzi sio polepole. Mambo ni hivi tu. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank, na huu hapa ndo mwisho wa unyama wetu.